Naitwa Modify HX. Tuko katika mwendelezo wetu wa tutorial. So leo tuko katika somo la upigaji. Kwa hiyo watu wengi wanafeli katika upigaji. So leo tutasoma swala zima la kupiga picha mtu mweusi. Tupo hapa kwa ajili ya kujifunza, na leo tuko katika tutorial ya tatu katika swala zima la upigaji. So leo nitatumia kamera 5 7D curve hizi ni 7D pamoja na trigger ya X1. So nitakuwa na light ya V1 pamoja na V850. Softbox nitakuwa na sentimita 60 ambayo ni live photo pamoja na sentimita 90 kama sikosei. So hakikisha hiyo light inakuwa kama inamuinamia kwa juu, yani usawa wa kichwa. Pia reflector unaiweka chini ya maeneo ya kiuno ili kufix zile shadow ambazo zinakuwa chini ya kidevu. Ukipiga picha kama mfano za beauty au picha za kutulia, hakikisha unapiga live mode ili kupata details zilizo sahihi, picha inakuwa iko sharp, tofauti na kutumia viewfinder. Kuwa makini sana katika upigaji wa picha, sababu mtu mweusi hahitaji mwanga mwingi sana wakati wa kupiga picha. Kwa hakikisha unapiga picha mwanga unakuwa uko mdogo. Kingine, wakati wa upigaji hakikisha unampa pose zilizo sahihi mteja wako ili iwe rahisi wewe kufanya editing na kumtumia mteja na akapenda. Lakini kama umeshoot pose ambazo sizo nzuri au umeshoot vibaya picha yako, lazima wakati wa kumpelekea pia au saa ya kuedit itakuwa inakupa uvivu sana hiyo picha. Pia beauty huwa inapendeza sana kama unakuwa na speed light ambayo inapiga high speed sync. High speed sync ni uwezo wa kupiga picha zaidi ya shutter speed 200. Pia kama speed light yako haiwezi kupiga high speed sync, manake lazima itakulimit utumie aperture ambayo ni kubwa, labda kuanzia 4, 5 na kuendelea. Lakini jinsi unavyopiga kwenye aperture kubwa unapata picha ambayo iliyokuwa nzito, yani na detail, na pia picha inakuwa na haina blur, yani inakuwa haina blur kabisa, inakuwa iko hata kama umepandisha sana labda aperture mpaka 10, kwa sababu wengi wanapiga beauty hadi aperture 10, lakini mimi huwa napendelea kupiga aperture ambayo labda ni 2, 2.8 hivyo, yani siwezi kupanda mpaka zaidi ya 2 kwa ajili nipate background ambayo inakuwa ina blur kidogo, endapo hata kwenye kunyosha nyosha mikunjo sipati tabu sana, tofauti na mtu ambaye anatumia aperture kubwa, lazima atumie nguvu sana kunyoosha background. Lakini kama umetumia aperture ndogo inakuwa ina fix zile mikunjo mikunjo. Ni mtu ambaye unapata sana kazi za beauty, hakikisha una kuwa na vitambaa tofauti tofauti, kwa sababu vya rangi tofauti tofauti, kwa sababu ni bei rahisi. Yani unakuta ni hivi vitambaa vya kawaida ambavyo wanatumia watu kushonea suti au kushonea nguo za shule. Hizi ni vitambaa vizuri sana kwa sababu vinakuwa havireflect mwanga. Kwa hiyo unaweza ukawa navyo hata vitano au sita na vinakuwa ni portable kwa kubeba, huwa vinasaidia sana.
So cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, pia kushare video hii, pia kusubscribe. Tukimaliza video hii ya upigaji, pia video itakayofuata ni jinsi ya kuedit picha ya mtu mweusi, yani manake kwa kizungu wanasema ni dark skin. So hiyo ni kitu ambacho kinawatatiza wengi, kwa hiyo unaweza ukashare kwa wenzako, ukashare sehemu yoyote ili kuendelea. Asante.